Tunaendelea mbele na kujibu maswali, ndugu mpenzi mtazamaji. Ngoja kwanza nipate kidogo maji ya kunywa kabla sijaendelea. Yeah, muhimu sana kwa sababu bila hivyo koo itakuwa kavu sana na unaona kabisa hata uongeaji wangu utakuwa tofauti kwa sababu natumia maji ya kutosha. Yes. Nakwenda kuongelea mada nyingine hapa, inasema kwamba wanasema kwamba ninafanyaje? Nafanya sana mazoezi lakini sibadiliki. Yaani unafanya sana mazoezi ya sauti lakini ubadiliki. Oh my God. Ngoja nijibu kama ifuatavyo. Yes, inategemea unafanya mazoezi gani. Unaona bana, au unafanya kitu gani wakati wa mazoezi yako. Kwa mfano, utakuta mwingine anafanya mazoezi we labda anamkopi mtu mmoja tu, kama ni for example kama ni Diamond Platnumz utasikia tu, yani kila siku akija tu tatizo kwetu Mbagala, hapa nyumba mbele jalala. Yani akifika mazoezini ni wimbo mmoja au msanii mmoja. Kwa hiyo hivi unaweza kubadilikaje kama unaimba staili ya mtu mmoja muda wote? Japo anasema kwamba wewe ni fulani role model wako, yes, sio mbaya. Lakini je, unawezaje kuweza kufungua sauti yako kupitia yeye? Ndio swala la kujiuliza. Hilo mosi, kwa nini ubadiliki? Ya, kingine kwa nini ubadiliki? Pengine mwenyewe mbishi, yani hutaki kuelekezwa kwamba kuimba kuna staili nyingi pia. Kwa hiyo usikazanie kuimba kitu kimoja, okay? Kwa mfano mtu anakuambia mimi nataka kuimba sana singeli, wakati sauti yake ya kuimba singeli hawezi. Au mwingine anasema mimi nataka kurap, wakati sauti ya kurap haipo. Kwa hivyo inasababisha wewe usibadilike. Unafanya mazoezi kwa kutumia staili moja tu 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 tu. Yes. Alafu kingine unakuwa sio mbunifu ama kutafuta maarifa zaidi ili uweze kubadilika na kujifunza kwa wale wanaojua. Sawa, haujakatazwa kupitia mitandaoni kama hivi kuangalia na kujua kitu gani ambacho kinatokea. La sivyo kama uelewi na kupiga kadi nyekundu. Sawa, njoo kwangu nikueleweshe. Kama hutaki kuelewa, basi mimi nakupiga kadi nyekundu na utahaha sana, kwa sababu hakuna namna ambayo inaweza kukubadilisha. Kukubadilisha wewe ni kujifunza, kujua kasoro zako, ndio itakuchukua wewe uweze kubadilika ili uendane na kile ambacho unakitarajia. Ndio kubadilika maana yake kubadilisha pia mazingira ya ufanyaji mazoezi, pia kubadilisha aina ya mazoezi, pia kubadilisha pia ngine hata mwalimu ukiona anakuboa tafuta mwingine. Sawa, kutafuta maarifa hakukufanyi wewe uwe adui yangu. No, no, no. Tuko hapa kwa ajili ya kusaidia tu. Umenielewa ndugu mpenzi mtazamaji? Basi kwa kusema hivyo nasema kubadilika ni kwa sababu wewe umeamua. Kama hutaki hautoweza kubadilika. Kwa hiyo nasema endelea kusubscribe. Wananiita Mwanalila. Asante.